Pigania kwa watu kwa kati mpaka sana sana mpaka kati ya Makete na nani, kwa mara ya kwanza ilikuwa Makete na Njombe, lakini baada ya hapo ikaelekea Makete na Wanging'ombe. Kwa kweli hilo swala ndio mimi wananchi wamefanya kwamba mimi nirudie kwa uongozi nimalize hiyo migogoro hiyo nimalize.
Unadhani utaweza kama umeshindwa kwa miaka 10?
Na nitaweza. Na nitaweza kwa sababu sasa yuko kwa mkoa wa wilaya, kwa mkoa mkoa. Sasa hivi yuko kwa mkoa mkoa, na sasa kwa sababu timu iliyo ambayo tunayo ambayo wamerudia kwenye uongozi, tupo pamoja. Kwa hiyo tunarudia tena nani mkuu wa mkoa kwamba kwa ile swala aliyotumia wataalamu na hataki kutoa jibu.
Mgogoro huo ukoje kwanza?
Mgogoro ni mipaka kati ya Makete na Wanging'ombe sasa hivi.
Mnavutana ni takriban eka ngapi ambapo?
Tunachotaka sisi tunataka mpaka uonyeshe mpaka wa Wanging'ombe.
Sisi ambao leo hii tumeapa hapa na kuingia katika majukumu haya ya kutumikia wananchi wenzetu waliotupa dhamana hii, tujikite katika eneo hili, eneo ambalo pia ni matakwa ya sheria, lakini pia ni matakwa ya katiba chini ya ibara ya 145 na 146 kwamba kudumisha amani katika maeneo ya ngazi za msingi za utawala ni jukumu letu sisi kama viongozi tukishirikiana na wananchi wetu. Kwa hiyo mimi nitashangaa sana mwisho wa siku nije nisikie kuna kijiji kinaitwa Moronga, kuna kijiji kinaitwa Kipengere, kuna kijiji kinaitwa Mzee Chaula, kijiji chako kijiji gani? Kuna kijiji kinaitwa Mafinga, alafu Mafinga, Moronga, Kipengere, eti kuna uvunjifu wa amani wakati mwenyekiti wa kijiji upo chini ya halmashauri yako, chini ya mtendaji wako wa kijiji ambaye ndio mlinzi wa amani namba moja kwenye kijiji hicho, alafu amani inatoweka kwenye kijiji chako. Hiyo itakuwa sio sawa. Kwa hiyo mambo mengine ya kudumisha amani hizi na mshikamano wetu huu ili tufanye maendeleo katika maeneo yetu yanatakiwa yaanze katika ngazi hizo za msingi za kitongoji na kijiji. Tuko pamoja ndugu zangu? Mwaka 1999 namba ngapi? 4 5. Namba 4. Ukomo wa kijiji kugawa ardhi ni ekari zisizozidi 50. Baada ya hapo inafuata ngazi zingine za kuomba ushauri zaidi kwenye ngazi ya halmashauri. Lakini unakuta wenyeviti wa vijiji wanajichukulia dhamana, wanagawa wao maeneo. Matokeo yake tunaingia katika migogoro ambayo hailazimiki. Kwa hiyo kutumia kikao chetu cha leo cha kuwaapisha na kuwaingiza kazini rasmi, hebu chungeni haya ambayo kiongozi wenu, mkuu wenu wa wilaya ninawaasa. Msifike huko sasa mkaanza kusema mimi ndio mwenyekiti wa kijiji, sasa mwekezaji amekuja hapa naanza kumgawia hili eneo. Naanza kugawa mashamba kwa ajili ya taasisi A, taasisi B, taasisi C. Tusiingie katika migogoro ambayo inaweza kuzuilika.
Wa kuingia madarakani ni swala la usomaji wa mapato na matumizi ya ngazi ya vijiji. Tuna watendaji wa vijiji, tuna wenyeviti wa vijiji, tuna halmashauri za vijiji. Kuna michango ambayo mnakusanya kwa wananchi. Wananchi mnaenda mnadai michango kwamba tunahitaji kwa ajili ya matumizi haya na haya na haya na haya. Sasa ile michango ambayo mnakusanya ni lazima mpeleke mrejesho kwa wananchi ya kile ambacho mmekikusanya, kwamba tumekusanya michango hii, matumizi yake yalikuwa 1, 2, 3, ili kusiwe na msuguano kati ya wananchi ambao mnawaongoza na nyinyi viongozi. Manake kama mtakuwa mnakusanya mapato na matumizi, matokeo yake hamtoi mrejesho kwa wananchi ya kile ambacho mmekikusanya, matumizi yake nini, matumizi yake ya kile mlichokikusanya, mwisho wa siku mtaleta msuguano kwa wananchi.
Mimi nitakupa maana mbili tofauti za kidini na kisheria. Kidini, unapoapa unamkaribisha Mungu awe shahidi wako. Sawa sawa? Ndio maana mara nyingi huwa mnasema nawe Mwenyezi Mungu nisaidie. Kwa hiyo majukumu yako unakuwa umemtanguliza nani? Mungu kwa imani yako. Sasa kisheria ni udhibitisho na kuahidi kwamba utakaenda kuyafanya utayatekeleza kwa mujibu wa sheria. Sawa jamani? Kwamba utaahidi kwamba wewe katika kazi zako utazifanya kwa uaminifu na uadilifu.
Sasa niwaombe katika kutekeleza majukumu yenu, msiwaonee wananchi. Sawa jamani? Usimuonee kisa ni jirani yako, kisa ni chama tofauti na chako. Sawa jamani? Watendeni haki wananchi, na kuwatendea haki ni kitu rahisi kwa uongozi wenu, ni kuweka mambo yako wazi. Washirikisheni kwa kila jambo kama mwanasheria alivyosema. Hebu fanyeni maamuzi katika mikutano, msifanye nyie peke yenu kama viongozi.